Muda wa kuzungumza muziki
Muda wa kuzungumza mziki. Kwa hiyo
unaotuburudisha.
tuko na Ado Novemba, huyu ni rais wa shirikisho la muziki Tanzania, mtu wa maana kabisa.
Yes, lakini pia tunaungana moja kwa moja kutoka Marekani na Wakazi, mwanamuziki wa hip hop Tanzania. Kabla ya kumsikiliza pia Wakazi, tungezungumza kidogo. Ado, karibu.
Asante, mambo vipi?
Safi. Juzi mlifanya mkutano mzuri kabisa ule wa Sanaa Pesa na Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwepo pale.
Yeah.
Kwanza, mafanikio ya ule mkutano ni yapi, na wewe kama rais, je, umeridhika na kilichotokea?
Mimi naweza kusema tu kwamba tumepata mahali pa kuanzia. Wazungu wanasema we must start from somewhere before calling it custom. Kwa hiyo tumepata a stepping stone, lakini kabla hapo tulikuwa tuna mipango mingi ambayo tumeanza nayo, ambayo baada ya ile shughuli ya juzi pia imeamka nayo.
Naam.
Kwa mfano, siku sio nyingi tutaanza kuwaingiza watu wote ambao wanafanya shughuli za sanaa.
Okay.
Unapozungumzia shirikisho la muziki unazungumzia muziki wa kizazi kipya, yani Bongo Flava, TUMA, chama cha muziki wa kizazi kipya.
Yeah.
Yes.
Unazungumzia chama cha muziki wa dansi Tanzania.
Yeah.
Unazungumzia chama cha muziki wa rumba Tanzania. Unazungumzia chama cha muziki wa taarab Tanzania. Unazungumzia chama cha muziki wa injili Tanzania, muziki wa asili Tanzania, wapiga disco wote, lakini ma DJ wote. Tuna watu ambao pia ni ma producer nimesema.
Yeah.
Kwa hiyo tuna vyama zaidi ya 16 pale ndani ambao ndio vinaunda shirikisho la muziki. Sasa tumepata issue ya kwanza leo, tulikuwa tuna kikao na watu wa NSSF na tumezungumza kwa mwanamuziki ambaye au mtu yote ambaye yuko chini ya shirikisho la muziki, not necessarily akawa ni mwanamuziki, anaweza akawa ni manager, akawa ni kitu chochote, mwandishi.
Mwandishi.
Huyu akilipia shilingi 30,000 kwa mwezi pale NSSF ataweza kutibiwa kwenye hospitali yoyote anayoichagua yeye kwa mwaka mzima, 30,000 kwa mwezi.
Okay, nice.
Unakuwa kama ni mchango wake.
Kwanza inakuwa ni mafao yake.
Aha.
Siku akitaka kuchukua mafao yake zile hela zote anazichukua.
Nice.
Safi.
Lakini kwa mwezi anaweka 30,000. Lakini kwa yule ambaye ana mke, watoto wanne, anapaswa alipe 52,000.
Ehe.
Yeye na watoto wake na mkewe au na mumeo wanatibiwa popote. Kwa mfano leo Chino Wanaman amepata show, labda amepata milioni 5 au milioni 10.
Wanapata bima.
Ana uwezo wa kuchukua shilingi 600,000. Anatumbukiza NSSF, zinagawanywa kwa mwaka mzima.
Ili asirejee kila mwezi.
Safi kabisa.
Lakini siku ya siku amepata ajali kazini, mwanamuziki yoyote yule, mtu yoyote yule, analipwa fao la ajali.
Yeah.
Lakini pia inakuwa ni kwamba hata siku anataka kustaafu, kuna hela ataendelea kuokota mpaka mwisho, kwa sababu alikuwa anachangia. Minimum ndio hiyo 30 na 52. Lakini mtu anaweza akatoa kiasi kingine chochote kikubwa cha juu. Na mimi namshukuru sana ambaye ameipush sana hii ni Mwana FA. Ameelekeza, amesema by Jumatatu, Jumanne mwe mmeshakutana na watu wa NSSF, mmeshaingia deal na sisi leo hatujachelewa. Wakati napigiwa simu kuja studio nilikuwa niko na Farid kwenye kikao Kubanda, ambaye ni katibu mkuu wangu wa shirikisho la muziki. Tumeweza ku close hiyo deal kwa wanamuziki. Siku sio nyingi, watu ambao wako chini ya shirikisho la muziki wataanza kula matunda hayo.
Nice. Ni exclusive kwa mara ya kwanza hapa.
Yeah, hii ni kwa mara ya kwanza, haiko kwingine kokote.
Ni kitu kizuri kwa sababu tumeshuhudia baadhi ya wasanii wanaumwa, inabidi
Changiwe.
Wachangiwe.
wachangiwe. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Lakini Rais, mimi nilitaka kufahamu, kuna wasanii ambao wanajulikana tayari, unafahamu yule ni msanii anaimba, yule ni msanii.
Yeah.
Kama mtu anataka kujiunga labda kuwa sehemu ya shirikisho, kuwa chini ya shirikisho na kutambulika, kuna taratibu gani anapaswa kuzifanya ili pia apate hizo huduma?
Alright. Kwanza mtu mmoja mmoja hawezi kujiunga na shirikisho. Shirikisho ni muunganiko wa vyama. Kwa kama anaimba Bongo Flava atakwenda kwenye chama kinaitwa Tanzania Urban Music Association ambacho mwenyekiti wake Mike T, katibu mkuu wake ni Soggy Doggy.
Mtuma.
Wanaitwa Tuma. Anaimba dance atakwenda kwenye mziki wa dance. Anaimba rumba atakwenda kwenye mziki wa rumba.
Warumba.
Na juzi wakati wa shughuli yetu tulizindua website ya shirikisho.
Yeah.
Kwa hiyo hapo ukigoogle ukiandika Tanzania Music Federation.or.tz unaikuta na taarifa zote zinakuwa ziko mle.
Unaipata. Safi.
Kwa hiyo mtu
Ni namna nyepesi kabisa.
ni namna nyepesi.
Yes. Ado, kuna kitu umeongea hapa muhimu sana kwamba huu mfumo wa kuweka pesa kwa ajili ya faida yao huko mbeleni ni bora, kwa sababu tumekuwa na ripoti nyingi, mtu mziki umeshindikana, baadaye Anaishi maisha magumu, anabaki analalamika, na hususan wale wasanii wa zamani ambao kabla hii mifumo mipya hii ya msanii kupata pesa haijaja.
Yeah. Ndio. You're right.
Mwingine anakwambia sina haki ya vitu vyangu kwa sababu nilikuwa nashirikiana na watu. Lakini at least sasa hivi msanii wa leo akijiunga, kesho yake itakuwa nzuri zaidi kama yes.
Kesho yake inakuwa nzuri, lakini sio tu hiyo. Mama Samia mwaka jana alituwekea bilioni 1 za kuweza kukopa. Mwaka huu ametuwekea bilioni 3.
Zimerudishwa?
Ya zimerudi.
Safi.
Ametuwekea bilioni 3, na kwenye hii bilioni 3 makubaliano ambayo tumeingia na benki, mama anapotoa bilioni 3 benki zinatoa bilioni 9. Kwa hiyo tuna bilioni 12 za wasanii kuweza kukopa kwa riba ndogo. Tumewekewa riba ndogo sana. Na juzi Mwana FA alizungumza, alisema anajua watu wengi wamechukua mikopo, lazima wairudishe, na akawa ametoa maelekezo kwamba kwa mfano mtu alikuwa analipa milioni 1, sasa ili kumrahisishia basi awe anarudisha kila mwezi 500,000 baada ya milioni.
Yes.
Yule ambaye alikuwa anarudisha 200,000 kwa mwezi arudisha 100,000. Ile mikopo ya mwanzo ile ambayo tuliokota zile hela za mama mwanzoni zile.
Yes.
Na sisi tumeona hii ambayo mama ambavyo ameonyesha anatupenda na ambavyo benki ambavyo nazo pia zimeunga mkono. Kwa hiyo sasa hivi artist anaweza kukopa mpaka milioni 100. Leo nilikuwa na watu Fidi amewasimamia pale wanao process mkopo wa milioni 100 100, ambao pia huhitaji kuwa na mavitu ya ajabu, serikali ndio inakudhamini. Wewe unaweka vitu vya kawaida tu pale. Sasa kama una project ya kueleweka, wewe artist unasema labda hata nataka hata kufungua radio yangu, unaweza ukashangaa pia umefanikiwa na umeweza. Maana tumesema ule mkopo sio lazima ukafanya shughuli ya muziki. Mwingine unakuta mtu kama Shilole, yeye ni mpishi, lakini mwanamuziki, basi achukue mkopo aingize kwenye chakula chake kule, arudishe tu maokoto. Kwa maisha yanabadilika. Na mwaka jana tumechangia kwenye pato la taifa sisi 0.3, lakini kwenye GDP tumechangia 17% ya kukua ya kwenye GDP.
Yes.
Kwa hiyo yani tumezidi vitu vingi, na kwenye ripoti ya miaka 4 iliyopita Tanzania nzima watu wanaojishughulisha na shughuli za sanaa ni milioni 8.
Mmezidi pia na vitu vingi.
Kwa mapato yanayotoka kwenye sanaa yameongezeka.
Kwa hiyo yameongezeka sana. Yeah.
Yes, kwa sababu pia muda wetu sio
Rafiki sana.
Sio rafiki sana.
rafiki, kwenye hii mada tunazungumzia ya kumwezesha mwanamuziki na mtu yote anayefanya sanaa ili kipato chake kiwe kizuri.
Yeah. Sahi.
Tunaungana muda huu moja kwa moja kutoka nchini Marekani na Wakazi ambaye ni mwanamuziki wa hip hop, pia ni mwanachama wa Tuma, anatueleza hali ilivyo sasa hivi.
Yeah.
Wakazi, karibu.
Kwa wasanii na kujitafuta au kujipanga vizuri beyond kuperform mziki na kujihusisha na biashara liko tricky kidogo, kwa sababu kwanza savings za pesa ni kitu ambacho ni cha kidesturi na utamaduni huo mtu inabidi uwe nao muda mrefu umeujenga, sio kitu rahisi. Unaona, kwa hiyo ni changamoto ya kwanza, na vile vile hatuwezi kuipoint moja kwa moja kwa wasanii, bali ni jamii yetu sisi iliyotuzunguka ya Kitanzania, kwa sababu hatuna hiyo desturi kama jamii kijumla. Kwa hiyo hawa wasanii wana reflect, wanaakisi tu uhalisia ambao upo mtaani pia. Sababu kubwa kwa nini watu hatuna hiyo desturi au tabia ya kuwekeza pembeni, kwa sababu watu wengi nao hawana vipato rasmi. Sasa usipokuwa na kipato rasmi ambacho kina uhakika kila baada ya muda fulani, inamaanisha ni ngumu wewe kuwekeza, kwa sababu kuna yale mahitaji muhimu lazima uweze kuyakidhi kwanza kabla hujawa na akiba ile ubaki ambayo utatumia kwenye kufanya mambo ya kuwekeza.
Okay, wewe ni Wakazi na hapo
Naam, Wakazi
Yeah.
ameelezea hali jinsi ilivyo sasa hivi, lakini pia Wakazi ametoa way forward. Yeah.
Lakini kabla ya way forward Temi, Wakazi amezungumza kitu ambacho rais atakielezea vizuri, ndio tabia ya wasanii. Yeye akitumbuiza akipata hela anaitumbua.
Juzi tulikuwa na watu wa UTT AMIS. Tumewaelezea wasanii wajifunze namna ya kuwekeza kwenye UTT. Kwa watu wa UTT na watu nao karibu sana. Lakini pia watu wa soko la hisa la hapa Tanzania walikuwepo nao kwenye CMCA. Kwa hiyo sasa hivi tumewapa training mpaka ya wao pia anawezaje kuwekeza kwenye hisa.
Anakuwaje na nidhamu na fedha anayoipata.
Anawezaje kuwekeza kwenye treasury bond? Kwa sababu leo mwanamuziki unaimba, kesho na kesho kutwa huwezi kuwa star. Mimi nakumbuka wakati tunaanza muziki sisi hapa zamani zile, waliokuwa mastaa kipindi hicho sio sasa.
Sio leo.
Kipindi hicho tunafanya muziki alikuwa yuko Fanani, yuko Terry, yuko Joseph Haule, lakini yuko kundi inaitwa Kwanza Unit. Walikuwepo watu wengi, akina Balozi Dolaso, akina nani ambao sasa hivi hawapo, lakini Balozi bahati nzuri alikuwa anafanya kazi benki na nini.
Hawapo.
Sasa kama utakuwa hatuna utaratibu mzuri wa kuweza kuwekeza wakati ule ambao tuna shine, ndio baadaye tunaweza kuja kuwa kama watumwa. I was shocked juzi nimekutana na baadhi ya wanamuziki ambao ni mastaa kabisa, lakini unakuta yupo kwenye hali yenye changamoto, na mimi kama kiongozi wao tumeamua kupambana kwamba hao sasa tutahakikisha tunawatafutia hata hela mahali, tuwalipie mafao yao hata kwa miaka mitatu minne, walau aweze kutibiwa yeye na familia yake ili aweze kujikwamua, kwa
Yes.
Na
sababu imekuwa sometimes it's a shock, kwa sababu muziki umekuwa sio rasmi, mtu imekuwa kiingilio bia maeneo mengine kwa watu wa dance.
Yes.
Sasa ni kitu ambacho tunapambana, mama anatupambania, serikali inatupambania, pia sheria zimebadilika. Kabla mwaka jana tulikuwa hatuna CMO, Corporate Management Office, lakini sasa hivi tuna Corporate Management Office ambayo inasimamiwa na wasanii wenyewe, inaitwa Tamriso. Sasa na ndani ya miezi michache imekusanywa milioni 700. Wakati zamani ilikuwa watu wakikaa miaka mitatu minne ndio inapatikana milioni 300. Sasa hivi ndani ya miezi 6 imepatikana 700. Kwa kule tunakoelekea, radio zikianza kulipa vizuri, sehemu za starehe zikianza kulipa vizuri, kumbi za hizi za harusi, ma supermarket, magari, daladala, taxi zote, tutaanza kuingiza hela kubwa.
Safi sana. Za starehe, yes.
Tutakuwa vizuri.
Kuna mtu alikuja siku moja Tanzania akakuta V8.
Ado,
Sikia Temi, alikuta V8 akafikiri, akauliza huyu msanii gani? Tukamwambia sio msanii, huyu ni mwanasiasa. Kwenye nchi zao haya ma V8 ni ya wasanii.
Ni ya wasanii. Yes.
Ado, kwa sababu ya muda tuungane
Yeah.
Tumalize na wakazi.
tena na wakazi. Wakazi, nini kifanyike sasa kutoka hapa ili tuwe vizuri?
Sasa nini cha kufanya? Navoona mimi kuna haja sana ya elimu juu ya masuala ya fedha, ya kuitunza na masuala ya jinsi gani unaweza ukafanya uwekezaji na hii inaweza ikafanyika kwa jambo moja. Kwanza, kumbuka mziki wetu huu hapa ni tasnia na ni kiwanda. Kiwanda kikifanya vizuri kinamaanisha kila element ya kiwanda inabidi iwe nzuri. Yani kwa mfano tukisema mziki wetu umekuwa, wakati tunaona bado dancers hawalipwi vizuri, kuna watu hawapati mirabaha, ma producers, tunajua bado watu wanashindwa kuwa na manager, mtu anashindwa kuwa na PR manager, anashindwa kuwa na personal assistant, bado mtu anashindwa kuwa na A&R, na mtu anashindwa kuwa na studio yake mwenyewe. Yani kuna vitu vingi bado, and then hakuna legal representation ya rasmi, watu wanafanya kazi kwa pro bono. So kiwanda kikikua kweli kwa uhalisia wa kukua, inamaanisha kila mshikadau kuanzia DJ, producer, radio, makampuni tunafanya nao kazi, digital platform, legal system, watu wa fedha wanaotuhifadhia pesa zetu, wasanii wenyewe na entities zake zote watakuwa wanafanya vizuri, wanashamiri.
Haya, Webiro Wasira wakazi.
Yeah, kutoka Marekani. Wakazi tunashukuru sana kwa kujiunga nasi. Tumeona pia umeinteract na sisi pia kupitia mtandao wa X.
Sara ana swali moja kwa rais wa wasanii.
Yes, nilikuwa nataka nikuulize Rais, kuna kiasi fulani cha pesa wasanii wanatakiwa kuchangia wanapoenda kufanya shughuli zao za kisanii nje ya nchi. Nakumbuka ile siku ya Sanaa Pesa Summit walizungumzia hilo, lakini nilikuwa nataka kufahamu ninyi kama shirikisho tayari mmefanya mazungumzo yoyote na serikali labda ili kuondoa, kwa sababu shilingi 50,000 sio kiasi kidogo cha pesa, na kuna watu wengine wanakwenda kufanya shughuli zao nje ya nchi na hawalipii chochote. Kwa nini kwa wasanii?
Mwanzoni ilikuwa karibu milioni ukiwa unataka kwenda kufanya kazi nje ya nchi. Tukapambana ikashuka. Lakini pia tumepoteza wasanii wengi nje ya nchi. Alafu serikali inakuwa haijui. Alifariki Mangwea South Africa. Na tulipambana tu wenyewe ile hivi na hivi, lakini sasa hivi unapopata kibali cha kwenda nje ya nchi, namba moja maana hata ubalozi kule unapaswa wenyewe ujue kwamba umeenda kule. Kwa hiyo inakuwa ni salama kwako zaidi. Kuna mwanasarakasi alienda miezi 4 iliyopita akiwa anaruka sarakasi akaanguka akafa, nadhani mlisikia. Ukiacha wa Ramadhan Brothers, kuna mwingine alikuwepo kule ameenda kwenye sarakasi kwenye tour kama miezi 6. Kwa hiyo unaweza kuona 50,000 kama ni hela kubwa, lakini kumbe unachokipata kwenye ule ulinzi, basi hata wamefuatilia ule mwili mpaka kila kitu kuhakikisha mpaka ule mtu analetwa huku kwa sababu ya kutoa 50,000.
Okay.
Sijui kama tunaelewana.
Kwa hiyo iko kwenye usalama zaidi.
Ipo kwenye usalama zaidi kwa sababu wanapambana, wanafanya kazi kubwa, wala haiji kwenye shirikisho. Lakini naona kwa mtu ambaye umepata dili ya kwenda kufanya kazi nje ya nchi, umepata madola, kutoa 50,000 ni dola 20 hizo ambazo ni kama shilingi 20 za Tanzania.
Ya kabisa. Yeah.
Sasa ni dola 50 ni 50,000 ya Tanzania.
Na kitakacho ikatokea umepata madhara, zinatumika gharama kubwa zaidi
50,000 ni dola 20, sorry.
Zaidi.
You're right.
Yeah.
kukusaidia kukurudisha nyumbani, ambacho ndio kitu cha msingi.
Na wakati unaenda unapewa mwongozo kwamba behave hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Ikitokea hivi.
Walau yale maneno yatakuguide. Kwa sababu mwingine anaenda haelewi tu, anajua akifika kule Kuna siku msanii mmoja Tanzania, sitamsema, amefika Ujerumani, amekuta wale mabinti wana miili, akawa ametamani labda apate girlfriend pale. Akaambiwa mwanamuziki, acha hawa watoto wana miaka chini ya 15, lakini wana miili kama huku watu wenye miaka 40 huku. Sasa mkisia kesi ambazo akina P Diddy wanazo.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akamsanua akamwambia, mwanangu, hiyo kesi huyu ana miaka chini ya 15.
Achana nayo.
Yeye alikuwa anataka okote mzungu labda aje naye kibongo bongo kwa sababu ile miili,
Oh.
Hakujua kwa sababu ya umri.
kwa sababu ya umri.
I say.
Akaambiwa huku usi ukagusa, wanaweza wakajileta wenyewe.
I say.
Sasa usipojua hayo, mtu akusanua ndio mtu kinamkuta.
Watu wakisikia kuku wa kizungu kwamba unakula kuku wa kizungu utanenepa au utakuwa mkubwa, huwa hawaelewi.
Hawaelewi, lakini ndio hayo.
Tukushukuru sana Rais.
Asante sana mno.
Asante kwa muda wako, lakini sisi tuna mengi tunataka tukutafute, utupe madini ili tushare na wananchi.
Mimi naamini tutapata wakati mzuri, lakini pia asanteni kwa nafasi hii, fursa hii. Crown Media nimejionea mwenyewe, sio tu ofisi lakini ni sehemu ambayo pia inaweza kuwa inavutia watalii hapa Tanzania. Yeah.
Namna hiyo mtu wa maana kabisa wewe.
Amesema rais wa wasanii, sisi ni nani?
Shamba darasa la Radio Tanzania, waje hapa kujifunza.
Namna hiyo, safi kabisa.
Yeah.
Na tulikuwa live pia, tunaonekana ulimwengu mzima. Studio yetu ni digital.
All right.
Wakazi alikuwa wamejiunga nasi kutoka Marekani, Buberwa alikuwa Marekani, Salim yupo Mwanza. Kwa hiyo tupo vizuri.
Hapa ni nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.